Yes, naam, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jijiji tatu kwenye namba, anacheza namba 9 mgongoni. Niko hapa na mmoja kati ya madirekta wakali sana ambao wanatuwakilisha vyema kwelikweli, ambao wanafanya vizuri sana. So ni aje?
Habari zenu?
Fresh. Mambo anasemaje?
Salama salama.
Mambo anasemaje?
Salama tu.
Maisha yanaenda fresh kabisa kabisa.
It's fresh fresh. Kabisa.
Umetoka mbali Indianapolis mpaka hapa, safari iliendaje?
Safari ndefu sana, 7 hours.
7 hours. Was crazy.
Crazy, yani nikastop pale gas station two times, nikasema labda nifike Budapest.
Mpaka ufike Budapest.
Labda nifike, yani I have to get that.
Alright, katika kazi zako ambazo unazidi kuzifanya za upiga picha na udirector. Kwanza tuanze na kimoja. Ipi ambayo ni ngumu sana kwenye kupiga picha aidha kwenye udirector, kazi kurekodi video, ipi ambayo ni ngumu sana kwenye kazi zako?
Nasema tu kila kazi na ugumu wake, lakini mi kwangu kupiga picha iko easy kidogo, lakini kuedit ndo viko vile very difficult. Yeah.
Unatakiwa picha itoke vizuri kabisa.
Yeah, kwa sababu sometimes my photographers una edit too much, unasahau kama watu wanaangalia, kuna picha ziko orange, ziko yellow, ziko ma crazy colors, lakini kama good photographer inafaa una balance, unaongea na client, unataka picha za gani, unataka picha za good quality za.
Ase, mimi katika watu ambao nimepita pita nao sijawahi kuona watu wanasema kwamba una edit picha zao vibaya. Hii inakujengea picha gani? Kwa sababu kila mtu ukisema Clone anasema kwamba the guy yuko vizuri sana na anafanya kazi nzuri sana. Kwanza tuanze na hapo. Ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kutengeneza vitu vikali mpaka watu wanakubali? Kwa sababu ni ngumu sana kuwashawishi watu. Unajua tena?
Yes, mi kuanza kushika picha I was inspired, makina Rush Revolution, ma D, Director D, kwa nashika mapicha mazuri sana. Na kipindi hicho sikuwa na photographer Indiana. Alikuwa hakuna photographer. Nikitaka hitaji picha nilikuwa nakuja huko kote huko. Nikasema let me become a photographer ili nishike mimi mwenyewe picha. Yeah.
Okay, unafanya vizuri sana kweli kweli na watu wanakukubali sana. Hivi video ngapi ambazo unakumbuka ambazo ushawahi kuzifanyia kazi na watu wakazikubali sana?
Ashafanya kama video kama 5, lakini ziko different areas, ma music za Christians, ma music za wasanii, ma podcast interviews, a lot of things, a lot of things.
Ese, wewe ni mtu ambaye sana una base sana kwenye picha. Ukiangalia vitu vyako una base sana kwenye picha, na picha ndo kama ndo kuna wateja wengi nini, eh? Tunataka tujue kati ya picha na video wapi ndo kuna kuletea wateja wengi sana, maana una base sana kwenye picha bana.
Picha inaleta wateja wengi ni kweli, lakini video zina wateja wao, lakini wasanii wanakuwa wana complain eti hataki kulipa $500, it is too much, eti $500 kuweka video moja, jamani, you know.
Crazy, eh?
Lakini mi price yangu ya picha I start like 150. Hata kama nafanya kazi pale warehouse, that's a day and a half. You can afford that.
Wow. Okay, hivi changamoto gani ambazo unazipitiaga kabisa ukasema unasema hizi changamoto ni kali sana, labda kwenye kupiga picha au kwenye kudirect?
Changamoto ni to improve, kwa sababu kila siku tuna new photographers and you have to keep getting better. Kazi yako ikuwe nzuri sana ili watu waseme, yeah, ule ni Kevin Clone. Mpaka wanaona picha wanasema ile picha yake.
I say kwenye Marekani hapo unaupiga mwingi kweli kweli kwenye picha zako, picha zako ni kali sana na watu wanazikubali. Hata mimi mwenyewe nishawahi kushikwa na wewe na kweli kweli umeonyesha kipaji kikubwa sana. Kwa wale ambao wanakuja labda kwenye mambo ya director na kwenye kupiga picha, unaweza ukawaambia nini labda cha kuwapa ushauri?
Hii business ya picha ni vitu vya kucollaborate. Kama ni mtu mpya, tusogelee, ask my questions, what type of cameras, what lens, ili usikue like us. Sisi tulianza tukakosa wa kuangalia, tukaenda kwa YouTube tuna watch for like 10 hours how to clean the background. Hey.
Ah, I say kubwa la maadui.
Ngoja kwanza nipe mic. Nikwambie kitu eh.
Yes.
Kuna wapiga picha wenu mnawajua nyinyi.
Yeah. Ndio.
Alafu kuna Clone Universe. Msenga anajua.
Kweli.
Jamaa anajua.
Kweli.
Kwenye kupiga picha tu yupo vizuri ndugu mtangazaji. Yupo vizuri.
Asante sana.
Ila sasa anatupiga na vitu vizito sana.
Sehemu gani sasa?
Unaweza ukashangaa, mbona jamaa haja kupiga dada mbaya? Hivyo kabisa wale mademo wote wanawapiga wote ni pisi.
Na hajawahi kuwatagi eti.
Ogopa sana editing. Alafu kitu kingine, umenikumbusha kitu. Wapiga picha wa Marekani. Huu ujumbe wafikie wapiga picha wa Marekani wote.
Ukipiga picha na pisi yoyote ile, tafadhali sana itagi.
Ah, nakubali hiyo.
Msitunyime fursa. Mkipiga picha, Clone sikiliza. Ukipiga picha na pisi yoyote ile US hapa, tafadhali sana itagi.
Aha. Mi nakuwa na tag. Unaona?
Itagi.
Nikishika pia pale pale na tag pale pale. Boom.
Mwekee mic.
Sasa nisikilize mimi sasa.
Nakusikia wewe.
Hapa sasa natoa ya moyoni. Sina kaba. Ya, kaba nitoe wapi mtoto wa kiume mbele na nili?
Eh.
Hata angekuwa wewe ungefanyaje?
Eh, kweli.
Kuna demu mmoja hivi, huyu ndo meneja.
Wow.
Kubali sana ule mtoto.
Aseme jina basi.
Jina lake labda tu itakuwa inapendeza sana.
Moni ani. Kuna mademu zako wewe, alafu kuna yule.
Kuna huku. Ehe.
Mdogo wangu chuma kweli kweli.
Ah.
Ukisikia bla zako mimi nasema chuma. Amini ni chuma kweli kweli. Wewe demu, mimi binafsi
Kwa hiyo ndo mtu wake.
huyu meneja mtu wake wapi? Aliwahi kudate na rafiki yake. Kwa
Jamani, hii ni interview lakini tu.
hiyo kumbe ni interview. Watazamaji mtusamehe. Tupo kwenye mazungumzo, waache watu tuzungumze.
Ah.
Yule demu yule mi binafsi namkubali sana. Na huyu ndo meneja. Meneja usifanye maajabu basi. Mke wangu ni Muislamu, anaruhusu hata nikioa hawa.
Wanne.
Anaishika sana dini. Kwa hiyo hamna shida.
Yeah, na support sana hiyo. Unaona? Yaani na mimi kama manager, unaona, tutaongea tu, hakuna shida, you know?
Hiyo ni behind of the scene.
Lakini pale fanya maajabu.
Ah, okay.
Mimi mtu wangu.
Inshallah.
Nakuamini bro.
Inshallah.
Nimekumbuka ujumbe mwingine. Unajua huwezi kupiga picha za quality kama anazopiga Clone Universe. Alafu usijue kushuti video yenye quality. Pale kwao nanili pale kwenye makao makuu yake, kwenye ofisi yake huwa kuna broadcast moja pale. Kuna interview, zile interview yeye ndo anazifilm. Anaziedit best quality, kila kitu kipo vizuri. Ila cha ajabu sasa ndo ushangae. Kaka yake ni msanii, hana video hata hii moja kali.
Kakake nani?
Win Divin.
Oh my God.
Kuna wasanii wa mchongo, alafu kuna Win Divin. Win Divin sio msanii, ni msanii wa mchongo. Hawezi kuwa na mdogo wako ni mtaalamu alafu utoe vichupa vikali, vichupa mweka ndani havina hata video.
Thank you. Mnambililia. Mimi niko available 24/7.
Hiyo dogo ana matatizo. Mademu ni wengi sana, ana mke na watoto hawa na mimba.
Utakuja kuharibia mambo eh.
Acha niseme, acha mtu aseme. Si shemeji yako, ni shemeji yako, mkane shemeji yako.
Siwezi kumkana mtu popote. Unaona?
Si ana watoto wawili.
Siwezi kumkana mtu yote duniani.
Juzi si ulikuwa nao live.
Ah, nilikuwa live na mtoto wangu Kevin, unaona?
Wewe una mtoto wewe? Watazamaji, hana mtoto, hajaoa. Kwanza ameweka vijiti, ameweka vijiti, ameweka uzazi wa mpango.
Haya bwana. Nayo ni matani ya ndugu yetu bwana Lesei Saneli Leli Nation.
Nelly wangu huyo, Nelly wangu.
Ni mtu ambaye anapenda sana utani nini. Nafikiri ametuvamia hapa kwenye interview, lakini it's okay. Ni changamoto kama hizi na mambo kama haya tunayapenda bwana. Yako fresh sana. So vipi lakini kwenye harakati za kuoa, wewe umeoa?
Ah, Mungu hajanijalia kwa yani hiyo next step, unaona?
The next step.
Nani mimi maisha yangu sitaki vitu vya kurush. So inataka kwanza niweke hela afu nawapatia invitation everybody.
Kwa tutarajie labda mwaka huu uishi kabisa Clone Universe hajachukua jiko.
Ah, Mungu akijalia, tutajuana juana
Kwa wewe kwenye kuoa bado bado kabisa.
bado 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 tu, unaona? Lakini mimi niko mtu wa serious sana, unaona? Familia, kujenga familia ni vitu vyangu hivyo. Nataka nikuwe kama my brother Nelly wangu, ashaoa pale, ana watoto, na mimi nataka to be like him. So yes.
Okay, shukrani sana kwanza kwa muda wako na unafanya vizuri sana, unazidi kufanya vizuri sana. So labda kwa ambao wanataka kukutafuta kwa kazi zako ambazo unazidi kuzifanya na waende kuzifuatilia, unaweza ukawaambia nini labda wakakutafuta, namba kama inaruhusiwa, na kama hairuhusiwi unaweza ukataja Instagram yako, email yako, vyovyote vile. Ile kitu ambacho tu watu itakuwa ni rahisi sana watu kukupata.
Unaweza kunipata kwenye WhatsApp au kwenye Instagram kwa Clone Universe au 864-913-5089.
Rudia tena.
864-913-5089.
Rudia tena na jina.
Clone Universe.
Alright, huyo hapa ni mmoja kati ya madirector na wapiga picha wazuri sana ambao wanafanya vizuri sana. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
I say, no sana. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GGG 3, The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Sina la ziada, chao chao.